Na hata mhifadhi wa moyo wangu. Natamani kuishi pamoja na Kristo kama vile neno limesema asubuhi ya leo ya kwamba ni lazima tuweke imani juu, ujue ya kwamba pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Bwana atukuzwe. Namfurahia Bwana kwa sababu wakati huu ni mwezi mwingine tunataka kuzawadi watoto wetu, na tutakapo zawadi watoto wetu wakati huu tuko na kategori mbili. Bwana atukuzwe. Wa kwanza ni wenye hufika mapema, na kuna grupu ingine tunaanza kutafuta polepole, na tukiangalia kuna wale wameanza na tutaendelea polepole. Usiseme pengine wangu huwa namfanya hivi, hapana. Lakini utakaposikia hilo jambo litaendelea, utakuja pengine kupata wako hapo pia ndani mahali pale. Bwana atukuzwe. Jambo la kwanza nataka kupea hao wanakuja mapema. Kuna Letitia, alafu kuna Labani Ng'ang'a, Precious Fuata, Samueli, Danieli Bogwa, Mary Washeke. Mary Washeke ako wapi? Kama hayuko mama, kama uko karibu chukua. Danieli Waithaka. Hao ni mandugu. Kama wewe mzazi uko unaweza mchukulia zawadi yake. Kuna Mary Nduta, afuatiwe na Thuo Angel. Kuna Precious Jerry. Hao ndio watoto ambao wanajaribu sana, kabla ya saa 1 wanakuanga mahali hapa. Wazazi, Mungu awabariki na watendee mema kwa kuwarausha na kuwazoesha kukuja mapema nyumba ya Mungu. Kuna walimu ambao huwa wanawatangulia, wanakuja pia mapema. Wacha kwanza niende kwa watoto. Kuna mtoto ambao kwa darasa unapokaa na yeye unamwangalia, anashika. Ukiuliza swali ako tayari kujibu lile swali, anakuanga active katika class. Kuanzia udogo unaangalia ule mtoto habadiliki. Mtoto huyu huwa anatufurahisha sana, na ambao tumechukua leo ni Victor Njoroge. Amekuwa very good active in class. Yeye hushika hata wakati tulipokwenda competition, yeye alikuwa msaada kwetu kwa sababu alijibu maswali sawa sawa. Kuna wengine ambao kila wakati anavaa decent, yani havai nguo ambayo ina yani anakaanga msmart. Ukimwangalia anataka kumpendeza Mungu. Na tutaendelea, kuna wengine pia, lakini tunachukua watatu watatu. Wa kwanza ambaye ameamkiwa na hilo jambo ni Anni Wanjiru. Alafu katika watoto hao unawaangalia hapo, kuna watoto wanakuanga na discipline. Yule mtoto hapendi kupiga kelele kwa klasi, anatulia, anataka kusikiza. Hata wengine wakianza kumwambia wewe, anaambia sitaki kelele, nataka kusikiza mwalimu. Unaona anataka kuconcentrate. Kuna mtoto mmoja ametufurahisha moyo sana, anaitwa Gabriel. Gabriel kuja. Huyo mtoto amekuwa mtoto wa maana kwetu, huwa nampenda. Nimemfundisha baby class, imeenda, lakini naona akiendelea hivyo atakuwa mtoto wa dhamana. Kwa hiyo wazazi, usione ati wako pengine usiende kugombana, tutaenda tukiangalia na Mungu atazidi kusaidia. Sasa kuna walimu ambao ni Joshua Wino, Samuel Dirango na Grace Mbogwa. Hao huwa wanakuja mapema, huwa na hao na wanawaelewa. Mungu azidi kuwabariki wazazi na wapee amani na wadumishe katika maisha haya ambayo tunaendelea, na Mungu awabariki.
Okay, praise God. Wana Genesis, wana Genesis.